Upofu wa hisia.
Karibuni jamani.
Asante, tunashukuru, asanteni sana. Na samahani,
Bila samahani.
Tumekuja hapa, ndugu yangu hapa amenielekeza kwamba katika pitapita zake ameweza kuona, na nilipomuuliza ameona wapi, akasema ameona katika mji huu. Ndio maana nikasema haya basi uniongoze tuende ndugu yangu mpaka hapo ulipoona. Akanielekeza, tumeongozana, ndio maana tumekuja mpaka hapa. Ila kikubwa ambacho kimetuleta tumeona ni kwamba tuje tutoe barua. Tuje tutoe barua. Tuje tutoe barua ya uchumba.
Karibuni wanangu.
Nashukuru sana. Kwa hiyo leo tumekuja kutoa barua na tunatamani sana ili jambo liweze kwenda kwa uharaka ili ndugu yangu naye aweze kupata jiko. Kwa hiyo ngoja tumekuja na hichi kidogo, tunaomba mweze kukipokea kidogo ambacho barua. La pia leo tumeanza na barua, tunatumaini majibu yenu yatakapokuwa tayari, iwe leo, kesho, kesho kutwa, sisi tuko wazi kabisa kwa ajili ya taratibu za kufuata.
Msijali, tutawarudia muda si mrefu, tutayapata majibu yenu.
Tunashukuru sana.
Na sisi tunashukuru sana.
Basi sisi tusiwe wakaaji sana na pia tusiwachoshe, ngoja sisi tuweze kuwaacha.
Haya, muende na amani jamani.
Asanteni sana.
Karibuni, leo mna haraka jamani. Haya baba.
Asante sana, asante sana.
Haya baba.
Asante. Basi ngoja tuwakimbie jamani.
Mwende na amani. Haya.
Asanteni sana.
Haya. Muujiza uliosema ndio hii hapa. Mungu ni mwema. Siamini eti dada. Barua ya mwanetu. Jamani. Mungu mwacheni aitwe Mungu jamani.
Karibu sana. Kama mimi vipi? Kaa tu hata. Wow. Karibu sana nyumbani kwangu. Yeah, karibu sana kipenzi changu. Dina.
Asante. Pazuri, umejitahidi.
Yeah, asante, ila kawaida. Haya ndo matunda ya jasho langu ambalo kila siku ananihangaikia.
Napaona tofauti na pale pa mwanzo.
Sijali. Ila nimefurahi sana leo kukuja nyumbani kwangu.
Hata mimi furahi, lakini sina hata muda mrefu hapa.
Okay, sawa basi. It's okay. Twende basi tukapumzike chumbani. Twende.
Kwani umechoka? Bana, tukae hapa hapa.
Twende. Jamani.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako, kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari ya roho zetu. Upendo wetu hawezi kufutika kama nyota usiku gizani.
Mungu ameshusha neema.
Neema kabisa.
Hakika Mungu anatenda.
Sana.
Mbona mmefurahi sana?
Furaha, furaha mwanangu ipo, yaani amani kabisa.
Umeleta barua.
Barua ya nani?
Ya kwako.
Ya kwangu?
Ndio.
Basi sijakuelewa mama.
Barua ya kwako, unaolewa.
Mimi niolewe?
Ndio.
Mama, kiukweli siwezi kuolewa.
Unasemaje wewe?
Hivi ina maana mama mdogo na wewe umekubaliana na hili?
Nisikubali kwa sababu gani? Utaolewa. Utake usitake utaolewa. Kwa hiyo wewe unapenda kakako kaozee jela, si ndio? Watu neema imeletwa hapa ya barua uolewe na hii pesa iende kamsaidia yule ili kakako atoke kule. Alafu unatuambia habari gani?
Hapana mama, mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye simjui, sijawahi kumuona. Mimi siwezi kuolewa, mama mdogo. Siwezi kuolewa na mtu ambaye mimi sijawahi kumuona na simjui. Alafu na mimi na nyinyi mmekubaliana hili.
Chip, tena sitaki uongee. Unanijua? Sitaki uongee. Takubadilikia sasa hivi. Utake utaolewa, hutaki utaolewa. Sijui kumpenda, sijui kufanyaje, mtapendana ndani. Sijui unaelewa? Sijui unanielewa vizuri?
Siolewi mama mdogo.
Unaolewa nakwambia, unaolewa.
Mama mdogo. Mama mdogo nakuheshimu. Tena kuheshimu sana.
Unanijua?
Siolewi.
Unanijua nakwambia, unanijua. Nilishakwambia sitaki nikiwa naongea nanyanyua mdomo wako. Yaani nenda unapoweza, lakini unaolewa.
Mama, mimi nakuheshimu sana mamangu, lakini mama, siwezi kuolewa na mtu ambaye simfahamu na simjui. Siolewi mama, kwa sasa siolewi, sihitaji.
Utaolewa.
Siolewi mama.
Mimi ndio mama yako, lazima uolewe kwa sababu wewe ndio njia ya kumsaidia kakako yuko jela. Unataka kaozee jela, na ndio msaada mkubwa ndani ya nyumba yetu hii.
Hata kama ni tatizo la kaka, sio kwa namna kama hii mama.
Utake usitake.
Wewe usitake kaka yako akaozea jela. Wewe mtoto ana wazimu au?
Anasema kaka anampenda.
Sasa kama anampenda hela si ndio hiyo anatakiwa katoke Dada, hebu mwambie mwanao jamani.
kweli.
Mimi sitaki jamani.
Asitake, ataolewa. Mimi ndio mama yake.
Dada, mtoto anatupanda kichwani huyu.
Nakwambia hivi, lazima ataolewa, atake sitaki.
Dada,
Sio.
Ah, baby nawahi.
Dina, lakini Dina. Sasa vipi lakini mbona unawahi kuondoka mapema?
Ah, baby nawahi, si unajua kule mama.
Ila si ungebaki tungeendelea kupiga story mamangu.
Naelewa baby, naelewa. Mimi leo sina muda. Mama kule kikaa kule kishtuka tu ataanza kunitafuta. Afu akiniona siku itakuwaje?
Dina, unajua fika kabisa kwamba mimi na wewe hatujaonana muda mrefu. Na najua jinsi gani ambavyo mimi nimekumisi. Najua unajua.
Baby, najua. Najua. Mimi nitarudi, usikie. Nitarudi siku nyingine basi. Niruhusu basi.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako, kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari.
Na mimba ya Tariki. Asante Mungu. Sijui nikimwambia atafurahi huyo. Sijui nianzeje kumwambia. Sijui nianze baby. Baby na mimba. Baby na mimba. Au Tariki, Tariki, Tariki. Nataka kuna kitu nataka nikwambie. Mimi na mimba yako. Wow, wow. Atafurahi huyo. Tariki wangu, nakupenda sana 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 sana. Wewe ndio moyo wangu.
Bella. Beauty, beauty.
Kipindi changu ama kweli najua sana kuchagua. Ade, nakupenda sana na ndio maana nimemaliza kila kitu ili tu uwe mama watoto wangu, na hakika utanzalia watoto.
Tena ishia hapo hapo. Hivi unajielewa kweli wewe? Nani mkeo? Eh? Yaani sikupendi, sikuhitaji. Eti unazungumzia hadi watoto. Unajielewa kweli wewe? Mimi wakuwa mkeo, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Mbona unakuwa mgumu kuelewa wewe?
Ade, nisikilize nikwambie kitu. Utake usitake, mimi ndo nishaamua. Hii habari kwamba sije kaingilia hapa katokea kule, tusubiriane pale, hayo mambo ya usumbufu mimi sitaki, na ndiyo maana nimeamua kutumia mila na desturi. Utake usitake, wewe ni mke wangu mimi, utanzalia watoto. Beka ndio mmeo. Nadhani umenielewa.
Bado sijakuelewa na sitakuja kukuelewa hata siku hii hata moja. Muone kwanza.
Ade wangu wewe, kipindi changu ama kweli nimejua kuchagua.
Hey, oh, lile kosa.
Ah, Jeni. Karibu sana Jeni. Karibu ndani. Jeni, mbona ondoka? Jeni. Sasa kwani anaondoka tena? Ah, Viki ashaharibu tayari. Ah! Ah, kitumbua kimeingia mchanga jamaa. Ah. Mimi nafanyaje tena? Ah, see. Ah.
Nimekosa, nimekosa, nimekosa.
Karibu.
Nashukuru pia kwa sababu nilikuja mara ya kwanza na leo nimerudi. Nashukuru sana, nashukuru sana, asante. Na pia basi tusipoteze muda, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumeahidiana ndicho nilichokuja kukileta. Pia tusiongee maneno mengi, kwa sababu sisi bwana hatunaga jambo dogo. Sisi tukipania jambo letu hata ile tantalila nyingi nusu nusu, hayo haiwezi ku make sense. Kwa hiyo tumeleta kile kiasi chote chokuwa tumekubaliana katika barua. Kwa hiyo
Tunashukuru.
Karibu mwanangu.
Nashukuru sana.
Nashukuru na sisi.
Nashukuru sana na pia bila shaka mmeona mambo, sisi hatutakagi nusu nusu leo nusu. Hayo wazee wa zamani kwa shaendaga na wakati. Kwa hiyo sisi kwa hili jambo jamani, nashukuru kwa kupokelewa.
Tunashukuru sana. Karibu sana baba. Na siku ya siku hiyo itaofika tunaomba karibia kabisa.
Nashukuru. Tayari hapa tushajenga undugu. Hapa ni nyumbani.
Hamna shida.
Karibu baba.
Hapa ni nyumbani.
Karibu sana yani.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na mimi najua kwa taratibu zetu sisi hapa tutakuwa tumemaliza. Sisi tunasubiri tu tamko lenu litakapotamkwa kwamba leo, kesho, sisi kila kitu kiko sawa.
Nyie mkishakuwa tayari tu njoni mchukue mke wenu.
Nashukuru.
Ameisha.
Na sisi pia tukayaweke sawa kama familia, tuje tuchukue mwali wetu.
Hamna shida, nyinyi tu. Kazi iliyokuwepo ni kwenu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Na ngoja nisiwachoshe sana.
Karibu
na pia kwa sababu sisi pia tunaenda kwenye pilika pilika za hapa kwa pale. Pilika pilika za kila siku. Ngoja nisiwachoshe sana.
Karibu mwanangu.
Nashukuru sana.
Nawatakieni heri huko.
Amina, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Haya, asante jamani.
Haya, karibu sana.
Haya, asante. Asante sana. Basi mbaki salama jamani.
Na wewe uende salama.
Asante sana. Haya.
Mdogo wangu.
Dada.
Hakika Mungu.
Babe, mbona nishangaa sasa?
Imekuwaje umekuja ghafla kiasi hichi bila hata taarifa?
Ni kumbe hivyo tu jamani. Hapa si kwa mpenzi wangu, nakuja muda wote. Au na mwanamke mwingine?
Hapana, lakini mama yako unamjua. Mama yako ni mtu hatari sana.
Kuhusu mama yangu acha tu. Mimi najua. Namvizia akiwa hayupo nakuja.
Kwa makini.
Usijali.
Karibu.
Asante. Nakuletea zawadi hapa. Omba kama nimefungue.
Wewe una mambo ya kizungu sana.
Ah, angalia.
Oh, wow.
Hivi nakutosha.
Tuone. Hii size kabisa. Na isingenitosha. Isingenitosha. Ingekuwa kubwa au ndogo ningejua kabisa kwamba hii ilikuwa ni ya mtu. Pengine mmekwazana huko ukasema nimpelekee tu Tariki. Wewe?
Hamna bwana.
Niwe vitanda. Dina malafu. Yaani unajua toka dunia imeumbwa, toka Tariki mimi najitambua mpaka hapa nilipofikia, sijawahi na wala sikuwahi kutegemea kama ningekuja kupewa zawadi na mtoto wa kike.
Kwa hata mama kuja kupa zawadi.
Na sio mama yangu. Chumba. Asante sana.
Sawa.
Nimeipenda zawadi yako.
Hamna shida.
Karibu.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako, kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari ya roho zetu. Upendo wetu hawezi kufutika, kama Nyota usiku gizani, hata upepo mkali hauwezi kututenganisha. Ni hadithi ya milele isiyokwisha. Nilipotea nikakupata tena, katika giza ulileta mwangaza. Macho yako yalisema yote, upendo wa kweli hawezi kufichwa. Upendo wetu hawezi kufutika, kama nyota usiku gizani. Hata upepo mkali hauwezi kututenganisha. Ni hadithi ya milele isiyokwisha. Milima na mabonde tunayapita, maji ya mto hatujali kina. Kila kikwazo ni ushuhuda wetu.